Pale ni kwamba tuangalie katika hali ya maandamano, jinsi hali ilivyokuwa katika maandamano ambayo yaliweza kufanyika tarehe 30 mwezi wa tatu. Ni maandamano ambayo yaliweza kufanya wengine kuweza kupoteza biashara yao, wengine kuweza kujeruhiwa na wengine hata kuweza kufariki. Na ni kwamba basi kuna taarifa ambayo imeweza kutoka kwa sasa. Kuna kijana mdogo mwenye umri wa miaka 19. Kijana mwenye umri wa miaka 19 ameweza kuiaga dunia siku hii ya leo kutokana na maandamano ambayo yaliweza kufanyika tarehe 30 hapa nchini. Na maandamano hayo yaliweza kufanya mambo mengi yakaweza kulemaa, huku akiwa kijana huyo basi aliweza kuvamiwa katika maandamano hayo na kuweza kujeruhiwa, na baada ya kujeruhiwa basi aliweza kujeruhiwa majeruhi ya kichwani pale, na baadaye siku ya leo akaweza kupelekwa katika kituo cha afya, lakini siku ya leo ameweza kufariki akiwa basi kwa sasa ameweza kufikisha idadi ya watu takriban watano ambao wameweza kufariki kutokana na maandamano ambayo yanakuwa yanafanywa na kinara wa Azimio Raila Odinga. Maandamano hayo ni maandamano ambayo yalikuwa kila kukicha mpaka usikie mtu fulani ameweza kufariki, usikie mtu huyu ameweza kufanywa hivi, mtu huyu ameweza kufanywa hivi. Kwa hivyo leo basi kijana huyo ameweza kufariki pale, huku akiwa wazazi wake wanasema kwamba viongozi hao wawili endapo kutakuwa na njia nzuri waweze kuona kwamba watafute njia mwafaka ambayo hiyo itakuwa inasuluhisha baadhi ya yale maswala ambayo wanakuwa wanahitaji. Ikifikia mahali kwamba pia tuliweza kupoteza afisa wa usalama ambaye aliweza kujeruhiwa wakati huo wa maandamano. Maandamano hayo yameweza kuleta maafa, maanake kila siku maandamano yalipokuwa pale yanafanyika mpaka ifike jioni usikie kwamba kuna mtu fulani ameweza kufariki kutokana na maandamano hayo. Hivi kwamba basi kijana huyo ambaye ni kijana mdogo kabisa mwenye umri wa miaka 19, mtoto ambaye yeye pia familia yake imeweza kusema kwamba yeye ndiye the first born, unaona? Kwa hivyo familia inakuwa inategemea, lakini mwisho wa siku kutokana na hali ambayo hiyo haieleweki, hali ya maandamano inafikia mahali kwamba kijana anakuwa anafariki kutokana na maandamano ambayo yaliweza kufanyika hapa nchini. Katika kusema kweli, maandamano haya ambayo yameweza kufanyika ni hasara kubwa ambayo yameweza kuleta hapa nchini, hivi kwamba wengi wakiweza kulalamika wakisema kwamba maandamano hayo hayajakuwa maandamano mazuri. Na ukiangalia kwa sasa, ikiwa viongozi wenyewe wanakuwa wanatishia, wanasema kwamba huenda wakarudi kwenye maandamano, itakuwa hiyo sio hali nzuri. Na ukiangalia katika watu ambao waliweza kumwagia vitoa machozi ni wananchi tu wa kawaida, lakini wale viongozi ambao wao ndio wanakuambia kwamba mimi sitishiki au sijui nini sijui nini, yule kiongozi unamkuta kwamba endapo kutakuwa pale kuna zuka vurugu fulani, unampata yeye hayupo. Unampata kwamba yeye pale anaondoka, hata kuwa pale katika ile sehemu ile. Wewe ambaye unasema kwamba haki yangu lazima itekelezwe, mwisho wa siku unakuwa unajeruhiwa. Maanake hawa watu wote ambao waliweza kufariki ni kutokana na maandamano ambayo yaliweza kufanyika, lakini ingekuwa si haya maandamano ambayo yaliweza kufanyika, wangekuwa sahihi bado wanaishi vizuri kabisa. Na pia ukiangalia kuna wanabiashara pia nao waliweza kufifia katika biashara zao baada ya kwamba maandamano kufanyika. Maana kuna wengine siku hiyo ya maandamano hawakuweza kufunga biashara zao, na kuna wengine ambao waliweza kuona kwamba siku hiyo ni lazima waweze kufungua na baadaye mali ikaweza kuporwa pale. Hivi kwamba maandamano hayo hayakuwa maandamano mazuri. Hiyo ndio habari ambayo ni ya tanzia ambayo hapa ndani ya Pwani News tumeweza kuipata siku ya leo kuhusiana na kijana huyo mdogo ambaye basi ameweza kuiaga dunia baada ya kuweza kujeruhiwa siku hiyo ya maandamano pale.